Na sasa tuelekee kule kaunti ya Embu ambapo bunge la kaunti hiyo limekashifu kutohusishwa na wenyeji katika ukarabati unaoendelea na uwanja wa Embu na serikali ya kitaifa kwa gharama shilingi milioni 300 kabla ya Juni tarehe 1, sherehe za siku ya madaraka zitakazofanyika katika kaunti hiyo. Mwakilishi wadi mteule Mary Kavinda akizungumza wakati akitoa hoja bungeni ya kumtaka mtendaji huyo kuliangalia swala hilo, alisema ni wananchi wachache tu ndio wameorodheshwa katika mradi huo. Alisema sheria hiyo iko wazi, kwani katiba inailazimu serikali kuchukua hatua ili kuhakikisha vijana na wanawake wanapata ajira.
Tuna support hiyo project sana sana, lakini kwa project tunajuanga kuna ka component ambako kanahusisha the local community, na the local community wale tungetarajia sana tuwaone wako mbele kwa hiyo mradi ni wamama na vijana, kwa vile tunajua tukigeuza maisha ya wamama, maisha ya vijana, kila mtu atakuwa ameguswa na hiyo maendeleo ambayo italetwa na hiyo kupindua maisha positively.
Muhimu ni kwamba tunakubaliana kwamba tunahitaji uwanja na tunahitaji maendeleo, lakini hatutokubali makontrakta kuja kunyanyasa watu wetu. Kwanza huwezi lipa watu wetu shilingi 450. Sasa hii ni mwezi mmoja, vijana wanapiga kelele. Wale wachache ambao wamepata kazi wanapiga kelele kwamba shilingi 450, rates za serikali zinajulikana, shilingi 739. Huyu contractor akipewa kazi amelipwa na rates za serikali. Mbona yeye akija kulipa wafanyikazi anawalipa na rates ambazo ziko chini?